Kupitia barua iliyotumwa na katibu wa kudumu katika Wizara ya Uchukuzi kwa aliyekuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari nchini wakati huo James Mlewa tarehe 29 Septemba mwaka 2008, Waziri Mkuu Raila Odinga alikuwa ametoa agizo la kusitishwa kwa mara moja kwa tangazo la tarehe 22 Septemba mwaka huo la kutaka kuwepo kituo cha pili cha makasha bandarini Mombasa. Hatua ambayo imepelekea wabunge hawa kumlaumu Waziri Mkuu Raila Odinga kwa kuchangia katika uhaba wa chakula humu nchini, huku akidai kwamba waziri mkuu anashirikiana na mfanyabiashara mmoja mwenye asili ya Kihindi mjini Mombasa katika kuuza mahindi yanayopaswa kutumiwa katika soko la humu nchini, na gharama yake shilingi 3,400 kwa kila gunia.
Serikali kisha kununua chakula, tuseme kama magunia milioni 10, 30% of what has been imported kutoka nje ndio inatolewa sasa. Na kwa sababu Bwana Jaffa yeye ni yeye tu na waziri mkuu anajuana, ile ingine inabaki pale na inatolewa kupitia mlango wa nyuma kupelekwa nje za nchi na kuuzwa katika soko za nje, hata hapa kwa wale waragai wafanye biashara.
Mahindi iliuzwa gunia moja 4,500, huku walinunua kwa gunia moja 1,750. Kwa hivyo kuna mtu ameweka si milioni 150 vile mlikuwa mnasema watu wa habari, ni milioni 275.
Inadaiwa pia kwamba halmashauri ya bandari humu nchini haijakuwa ikihusishwa kwenye biashara hiyo ya uagizaji na uuzaji wa nafaka hiyo, hatua inayodaiwa kuchangia pakubwa katika mfumuko wa bei za vyakula humu nchini, hususan unga wa mahindi.
Wanapopokea chakula tani moja, wao wanalipa Kenya Ports Authority $2, huku wakiwa wenye kupokea hiyo chakula na wenye kukichukua pale wanalipishwa kati ya dola 13 na 16. Maana yake ni kwamba yule mlala hoi maskini ndio anawekewa ile bei kulipa, na ndio chakula ikapanda bei, ikawa ni shilingi, mfuko wa unga mbili ni shilingi 120, kilo 2 kutoka shilingi 45.